Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, BURNA BOY aliweza kumuuliza Harmonize nani huyu?
Mimi nilikwambia kwamba ujue uoni kama vile Mwijaku unaweza kaja ka siku moja BURNA BOY akasema kwamba nani huyu, mbona kavi ananipamba pamba sana, akapewa chochote kwamba sababu kama mfano kama kipindi kile yupo na wale madada anasema kwamba hivi vote for BURNA BOY, afu akaondoka anacheka kabisa. Hiyo video ile akituma anasema kwamba nani huyu ananipigia kampeni hivi huko Tanzania. Kwa lazima kama msanii asema lazima kidogo aseme huyu kijana yuko vizuri sana, nimpe chochote. Kumbe
Sasa jana bwana, kwenye kipindi cha ya leo tena, Leo tena, inaitwa leo tena, okay.
leo tena.
Sasa Mwijaku aga yuko pale, ni moja kati ya waendeshaji wa kile kipindi.
Yeah. Okay.
Unaona bwana, sasa aliweza kumwambia Harmonize, bwana Harmonize, ukipata nafasi ya kuongea na BURNA BOY, mfikishie salamu zangu.
Mwambie na
Mfikishie salamu zangu. Sasa kuna mtangazaji mmoja akasema, na kelele zile zote alikuwa bado hakujui.
kumbe hata kufahamu kabisa.
Kumbe hata hakufahamu. Harmonize akasema, mbona anamfahamu? Anamfahamu. Aliniuliza bwana, nani huyu?
Huyu nani?
Nikamwambia bwana, huyu ni mtu fulani Mwijaku bwana na nini. Mwijaku akafurahi sana.
Kuuliziwa na BURNA BOY.
Akasema, kumbe anamjua. Akasema anakufahamu bwana, anakufahamu.
Yeah.
Hebu tu angalie hapo kidogo kitu ambacho aliweza kukisema Harmonize kuhusiana na BURNA BOY kumfahamu Mwijaku.
Kelele ulizokuwa unampigia wewe, tuzo akaichukua tu kawaida.
Sisi wa Afrika lazima.
Kwani yeye yule mzungu?
Mwafrika, si ndio maana nilikuwa nafurahia.
Yani wewe ile debe tu katika hali kama amkeni amkeni saa 10 alfajiri debe tu.
Afu yeye hajapost.
Watu wanapata picha ndo tuzo sasa umeichukua wewe. Kungekuwa kuna hali gani? Unajua ile?
Tena hapo unisaidie bwana.
Kiukweli kwa mimi.
Ukikutana na BURNA BOY mpelekee salamu zangu. Mwambie kuna kijana Tanzania huko anaitwa Mwijaku.
Hey, kumbe fujo zote zile mko kwa sijana.
Mbona anakujua?
Ananijua vizuri?
Bado uliza who this guy?
Aliuliza. Thank you very much. Asante. Nikupatie, nikupatie.
Jamani!
Ukamwambia,
Unajua Usta.
ngoja.
Ngoja kwanza.
Unasikia?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mwijaku.
Ngoja Samara.
Eh.
Subiri amalizie.
Ukamwambia
Nikwambia we call him DC of Instagram.
DC.
salamu zangu anazo. Asante, asante Mungu.
Na unajua Harmonize?
Asante.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku bwana akaja akasema kwamba news Mwambino, kumbe BURNA BOY anazo salamu zangu kutoka kwa ndugu yangu, kutoka kwa ndugu yangu Harmonize Konde Boy Mjeshi, Best International Act mwaka 2021. Anasema linki kwa bio yangu kuona salamu zangu za BURNA BOY kutoka kupitia Harmonize.
Kupitia Harmonize kwamba Harmonize anamwambia kwamba mwana anampata. Kwa hiyo mshikaji hapo ni furaha. Unajua kama alikuwa ana ushabiki sawa, labda yeye alikuwa ameamua kumshabikia afu mshikaji ikafika mpaka hatua akamtambua sema nani huyu? Kwa hiyo Harmonize inavyoonekana yeye na BURNA BOY kila siku wanabonga, wanapiga story.
Yeah.
Na alimpongeza, congratulations bro, for this winning. Alimpongeza kabisa. Ndio maana walibonga kabisa na Mwijaku ndo nani huko? Mbona kuna mtu nimeona ananitag sana Mwijaku, kuna mtu anashangilia sana huku. Hatari sana. Hongera bana Mwijaku kutambulika kwa BURNA BOY. Uko vizuri, kumbe anaweza kupa chochote au kaenda kuwa kwa hata msaidizi wake, mshauri. Kwa sababu inaonekana amekupenda zaidi.
Sasa Petimani wa Kwacha akaja akasema Mwijaku. Mwijaku akasema mzee baba, mzee baba. Mwingine anasema kwamba huo ni upumbavu jamani, nendeni West Africa. Huyu mwingine anasema kwamba anayemchukia Mwijaku haki anapata tabu sana. Mwijaku akasema tell them sina baya mie aku.
Maisha mengine yanaendelea kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba mwenzenu anaongeza marafiki huko Marekani, nyie mnaongeza maadui wa ndani, alafu hawana msaada wowote nyie, kwamba nyie bambeni pua tu hadi baneni. Alikuwa kwamba nyie baneni pua tu hadi kamasi ziwaishe.
Barani poa.
Kwamba nyie mnaongeza maadui ndani ya nchi, mwenzenu anaongeza marafiki nchini Marekani.
Nchini Marekani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba marafiki hata China wapo, tunataka tuzo, pumbavu.
Kwa hiyo tuzo ndio imeshakuwa vile ndio fimbo ya kumpigia ya kuwapigia watu wa WCB.
Mbona wale wengine wote wakina Wizkid mwashambulie, kwa wasanii wengine ambao wako kwenye category moja wale wanne, mbona mwashambulie?
Sasa anasema kwamba tuzo anali marafiki hata China wapo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa kuongeza marafiki ndo kufanyaje? Mbona kuongeza marafiki sio kazi? Unaweza kuongeza marafiki na wengi wasiokuwa na faida na wewe. Kwa hiyo hatutishi, hata akiongeza maadui hatutishi pia.
Okay. Kwa Diamond,
Team Konde Gang alafu iko kwa HARMONIZE sana hapa imetulia.
Kwa MWIJAKU.
Kwa MWIJAKU.
Waga wapo wengi sana kwa sababu si unajua ndo msemaji. Kwa kama ni msemaji huwa watu wanaangalia kwamba hivi sehemu gani naweza kaenda kupata taarifa za HARMONIZE kwa haraka mimi kama shabiki, au nenda kwa hiyo ni sawa uende kwa Juma Lokole au uende kwa kina Baba Levo. Unajua pia nikienda hapa kwa Baba Levo lazima nitakutana na taarifa za kina Diamond zinazohusu wa WCB kiujumla, au nikienda kwenye peji zao zile zenyewe kabisa kina lazima nitakuwa namuongelea na Diamond. Kwa hiyo lazima ukienda comment kule utashambuliwa kwa sababu wao walioko kule wengi ni wahusika.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba marafiki gani? Anasema kwamba binafsi kutoa ngoma na Omarion Rick Ross, umeona support gani iliyotoka? Kwamba katoa ngoma na Omarion, katoa ngoma na Rick Ross, umeona support gani iliyotoka? Kule Wizkid, Davido, BURNABOY ndo international artist kwa kuwa wanajituma sana, huku Bongo ni wanafiki tu. Anasema tunaweka hadi kwenye unafiki tunaweka hadi kwenye mziki wetu. Anasema mtu akijisikia kuongea anaongea tu, alafu anafurahia level alizopiga, kwamba alafu anafurahia level alizopiga Mondi. Anasema angetaka kuimba na kina Drake, Justin Bieber, Lil Wayne na kuendelea wanaohit kwa sasa. Huyo Busta Rhymes msanii anayefuatiliwa Instagram na watu milioni 2, kibongobongo ni kama Feruzi tu. Kwamba alitoaga ngoma na Rick Ross, akitoa ngoma na kina Omarion, hakuna support yoyote ambayo
Wenyewe walitumia nguvu si nini kwanza kuwa na post post. Okay.
Hakuna support yoyote ambayo alioneshwa.
Kwa
Na anasema hao Busta Rhymes hawatutishi. Yaani huyo Busta Rhymes hatutishi kwa sababu ni msanii ambaye Instagram kwake ana followers milioni 2. Kwa huku ni kama tu Feruzi.
yeah.
Alafu akasema right, kama ingetoa na kina Drake, kina Justin Bieber, kina Lil Wayne, hao ndo wasanii, sio Lil Wayne, Lil Baby bwana. Si kidogo nishangae hasa Lil Wayne ana hit sasa hivi.
Lil Wayne ndio mle mle
Kwa kina Lil Baby hao basi ndio ingekuwa ni watu wanaotikisa.
kwa sasa hivi.
Basi angetisha hapo, angetishia amani, lakini hao wengine wanaotoa na wao.
Mimi naamini ni hatua walitoa nani watu wakasema yaani unajua unakuwa unaangalia kama msanii kama ameshawahi kufanya kazi na kina Rick Ross, wakina Ne-Yo, wakina Marion, wakina nani, wakina Morgan, wa nani tena ambao tofauti HARMONIZE nishaimba na wakina Morgan Heritage. Ashaimba nao naye pia kitu kama vile Morgan Heritage HARMONIZE ashaimba nao.
Sikumbuki.
Kitu okay. Kwa maana yake ndio tumkubali tu kwamba mshikaji anajitahidi, anajituma kutafuta hata kama mnasema ameshaishiwa, lakini bado mshikaji anaonekana ni mpambanaji yani.
Huyu hapa anasema kweli kabisa uliyosema kaka, ila kwa Drake hawezi kuingia hivi hivi pale hadi Drake mwenyewe ampe ofa, kama si hivyo ajipange. Yaani kuanzia Drake na Nicki Minaj, yani kabla hujafanya nao collab unatakiwa kuonana, kwamba wanatakiwa kuonana na owner of Young Money ambaye ni Lil Wayne.
Sasa Lil Wayne sishafanya kazi na Diamond. Lakini sema tu ndio hivyo shoot video.
Akakataa kushoot video.
Sasa sema kwamba issue gani kuna saa msikia akasema hapana. Sasa sisi tunataka sisi tujulikane, tuonekane. Sasa audio ina faida gani sasa?
Kwa maana yake wanafahamiana. Anaweza akaenda pale akamwambia.
Wanafahamiana. Anaweza connection. Mshikaji yaani kifupi ni kwamba mshikaji anajituma.
Ya, atafika tu.
Anajituma. Yaani huko mnako sema si kuna labda anaweza
Ilikuwa swala la Bongo bwana. Swala ilikuwa ni muziki wetu kwenda Marekani.
kwenda Marekani kufika bado anafanya kazi na wazee, si jamani.
Umeenda. Wamefika kule wanasema Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.